Waziri wa Maji Charity Ngilu kwenye ziara za kuzindua miradi kadhaa ya maji mkoani Rift Valley hakusita kuwataka viongozi wanaolumbana katika chama cha ODM kukoma kufanya hivyo, akisema kwamba ajenda muhimu iliyowaleta pamoja ni mabadiliko muhimu nchini. Akilenga uhusiano unaozorota baina ya Waziri William Ruto na Waziri Mkuu Raila Odinga, Ngilu alisema kwamba swala la msitu wa Mau lisitumiwe kuwagawanya viongozi hao na kuwataka kukoma kulumbana.
Mheshimiwa Samoei Arap Ruto na mwingine anaitwa Mheshimiwa Prime Minister Raila Odinga. Mimi nimekuwa tukifanya kazi na hawa, na kwa sababu hatujapata mabadiliko nchini yetu ya Kenya, ni lazima tuwaulize wakae chini hawa wawili waongee na sauti moja, na yule anapiga yule mwingine aache.
Ngilu aliwakumbusha viongozi wanaodai kuunda miungano ya kisiasa kuwa makini kwa kuwa hali hiyo huenda ikawatenga na jamii nyinginezo humu nchini.
Kura za Western Province za Nyanza haiwezi ikapeleka mtu awe rais wa Kenya. Kura ya Coast hawezi ikapatia mtu kuwa rais ya Kenya. Kura ya Ukambani haiwezi ikapatia mtu awe rais ya Kenya. Lakini ni lazima tulete wale like-minded leaders.
Hakuna kitu ingine tunapishana na serikali, hakuna kitu ingine tunapishana na mtu yoyote. Tunasema tu tunataka kuhifadhi, tutoe mipango sambamba ya kuhakikisha kila mtu anafurahi baada ya hiyo.
Kwingineko, wabunge Peter Kenneth, Eugene Wamalwa na Joshua Kutuny walijipata katika siasa zizo hizo. Kutuny kwa mara nyingine hakuficha hisia zake za kutoridhika na chama kilichomfadhili hadi bungeni, ODM.
Na siku hizi mimi ni mtu wa Kibaki, mimi si mtu wa huko ngine. Mimi ni mzee wa Kibaki, mimi ni beste wa Kibaki sasa.
Hivyo basi akatangaza msimamo wake wa kuunga mkono muungano baina ya jamii yake na jamii chache kwa shughuli za kisiasa, jambo ambalo lilipingwa na wenzake waliokuwa naye jukwani.
Sisi tumehama mahali tulikuwa, tumeanza kutafuta njia ingine. Na tunajua kwamba hatuwezi enda peke yetu. Sasa huyu pakoki yangu huyu Eugene Wamalwa siku hizi yako kwa laini. Sisi tunafanya wote. Sasa Bwana Kenneth, iko nafasi kidogo. Hii gari yetu haijajaa.
Kile labda singekubaliana na Mheshimiwa Kutuny ni ile pendekezo yake aliyotoa ya KK. Sababu Kenya ina makabila 42. Tukisema KK na ile Waluhya, ile Wajaluo, ile na hawa tutakuwa tumewaacha wapi?
Hivyo hii mambo ya K Kutuny hii tuache. Tuseme tunataka wananchi wakae pamoja.
Katika taswira hii ambapo kuna malumbano sio haba katika chama cha ODM, kunao wanasiasa ambao wanazo sauti za kuleta uwiano kati ya viongozi ambao sasa wameonyeshana migongo.
Hii maneno ya siasa ikome. Tuingilie kazi ya ujenzi kama vile tumekuja kufanya siku ya leo, mheshimiwa.
Hali ikiwa hiyo, je, wanasiasa wataweza kuwapatanisha Raila Odinga na William Ruto au tunahitaji usaidizi zaidi kutoka nje kama ilivyokuwa mwaka jana? Frank Otieno, KTN Leo.